Ninakusalimu na salamu za upendo wa Kristo Yesu. Mpendwa popote pale ulipo, hujambo? Mimi ni mzima, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninazidi kupigana vita vyema vya imani, nazidi kuutumikisha huu mwili kama vile Paulo anavyoongea katika kile kitabu cha Wakorintho ya kwamba hata mimi nautumikisha huu mwili, isiwe nitawahubiri wengine, lakini baadaye nije nikataliwe. Hata mimi ninautumikisha huu mwili, isiwe nitakuhubiria, alafu siku hiyo nije nikataliwe. Hayo ni baadhi ya mambo yale huwa ninayaogopa sana katika maisha yangu, kwa sababu singependa kazi ambayo ninaifanya sasa wakati huo ikahesabiwa bure. Namwambia Bwana akanisaidie siku baada ya siku, nikaweze kuishi na kukaa kulingana na makusudi yake, na nikaweze kuongea kulingana na vile anavyopenda, nikaweze kuongea na nisichukue hongo kwa njia yoyote ile kwa ajili ya neno hili, sababu neno Injili imechafuliwa, watu wamechukua hongo, wanaongea vile ambavyo sivyo ili wakawafurahisha watu. Lakini mimi nikiwa nimeketi hapa namwambia Bwana akanisaidie, isifike mahali nitawahubiria wengine nami nije siku hiyo nikataliwe. Bwana anisaidie. Niruhusu nikakuletea ujumbe wa siku hii, na kuna ndugu ambaye ameni text. Unajua, katika maisha, mtu wa Mungu, kuna mambo ambayo huwa tunayapuuzilia. Kupuuzilia ni kuignore. Kuna mambo ambayo ni very very critical katika maisha yetu, lakini tunayapuuzilia. Na huyo ndugu tulikuwa tunaishi naye kitambo, akanipigia simu, akanitext, akaniambia anataka nikaweze kumsaidia na maombi. Nikamuuliza kuna shida gani, na tulipokuwa tunaongea akaniambia kwamba alienda akachukua kitanda, na huo ndio ujumbe wetu. Nataka nikaweze kuongea. Niliongeaga hapo mwanzo ujumbe kama huu, lakini nataka nikaweze kurudia. Na tunapoendelea, ningependa nikakuulize swali, kwa sababu wengi wetu hatujajenga manyumba, tunaishi katika manyumba ya kukodisha. Wengi wetu hatuna uwezo wa kununua hivyo vitanda ambavyo vinauzwa madukani. Tunaenda kununua vitanda vya second hand. Kama utakubaliana na mimi, andika useme ndio. Tunaenda kule kwa maduka haya kuuza vitu vya second hand, tunanunua vitu huko. Vile mimi nimelelewa ni tofauti sana, kwa sababu wazazi wetu walitufundisha, na ningependa pia nikakufundishe ya kwamba unapotoa kitu nje unakileta kwa nyumba, kitu hicho inahitajika ukiweke wakfu ama ukiombe. Tulikuwa tunaambiwa kwamba kitu hicho unakitenganisha na roho ya aliye aidha kitengeneza ama aidha mtu yule ambaye alikuwa anakitumia. Na lile swali nataka nikakutupie wakati huu ni kwamba umehamia nyumba hiyo ambayo hujajenga. Ulipoingia katika hiyo nyumba mpya, je, uliomba? Hiyo nyumba uliitakasa? Hiyo nyumba uliiombea? Kuna nyumba nilihamia wakati moja, nikaenda nikaiosha na nikaiombea.
Nilipoenda kulala, niliona kwa hiyo nyumba usiku kwa ndoto, nikaona kuna mtu ametoka na akaenda. Ni nyumba ambayo sikuwa nimeikaa, ilikuwa ni nyumba vile tu natafutaka nyumba na unaenda unapata nyumba, unaona ni nzuri na unalipa. Na hiyo ndio tabia yangu. Mimi hata leo ninunue kitu nikilete kwa nyumba nitakiombea, sababu sijui kimetoka wapi. Hata wewe ukinipatia kitu nikilete kwa nyumba nitakiombea. Hiyo ndio tabia yangu, kwa sababu si vitu vyote ambavyo ni halisi. Nataka kusemaje? Nilipoomba nikaenda nikalala, niliona mtu usiku ametoka kwa hiyo nyumba akaenda. Sikujua ni nani alikuwa anaikaa na sikujua ni nini kilikuwa kinaendelea, lakini alitoka. Na huyu bwana ama huyu rafiki aliponi SMS anahitaji maombi, nikamuuliza unataka tuombee nini? Akaniambia mtoto wake anasumbuka sana usiku kwa sababu halali, analala akilia. Na aliponiambia mtoto analala akilia, nikamuuliza mtoto mchana ana shida gani? Ananiambia mtoto mchana hana shida, usiku ukija na si mgonjwa, usiku ndio anasumbuka na anasumbuka sana usiku, analia akilala yale masaa ya saa 6 kuanzia huko, nasikia mtoto anaanza kulia. Nikamwambia ukisikia mtoto akilia nitakuombea sawa, lakini unaposikia mtoto akilia hayo masaa nenda umwekelee mkono. Go and speak peace to your child. Pray for them. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia amehamia nyumba ambayo ilikuwa ni mpya na akaenda kwa second hand akachukua kitanda. This is very critical, kwa sababu kile kitanda alichokichukua kule, unajua afadhali upewe kitanda na mtu ujue hiki ni Joel alinipatia, so naweza kuwa niko safe kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Lakini ni kitanda ambacho hujui ni nani amewahi kilalia. Umeenda ukachukua huko ukakileta katika nyumba yako ukakilalia wewe, ama ukapeleka kwa rumu ya watoto walalie. Watoto hao kuna uwezekano mkubwa watasumbuka kama watoto wa huyo my brother. Mpendwa, nataka niseme nini? Ni muhimu sana na tuache kuchukulia mambo katika njia ya urahisi. Haya maisha ni spiritual, na huwa ninakuambia hivyo wakati wote ya kwamba life is spiritual. Usicheze na maisha kwa sababu maisha ni spiritual. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo ni muhimu sana. Aliponipigia simu, aliponiongelesha, nikakumbuka nilikuwa na fundi tulikuwa tunaongea na yeye, na ningependa ukaangalie sana. Huyo fundi akaniambia kwamba kuna nyumba walienda kujenga kwa watu ambao wamejisikia kifedha, na katika ile misingi ya ile nyumba ilipochimbwa ndio waweke, inaitagwa nini ile koroga ya kwanza, ile foundation. Akaniambia kuna pesa walizika kwa column za ile nyumba, pesa ambazo zilikuwa si pesa kidogo, zilimwagwa kwa kona zote za nne ya hiyo nyumba. Alafu sasa wakaweka, wakakoroga, na wanakoroga huyo mtu akiwa hapo kwa sababu hawaamini. So nyumba imewekwa foundation na kuna pesa zimezikwa kule kwa ile misingi ya ile nyumba. Ile nyumba ilipokwisha, kwa sababu ni yeye aliijenga, yule tajiri alifanya sherehe, sijui kama nitaita sherehe ama nitaita kafara. Alikusanya watu mafundi hao, na nikamuonya nikamwambia, mtu kama wewe hauhitajiki kwenda katika hivyo vyakula, kwa sababu hao watu wanatolea miungu ambayo si Mungu wako haya masadaka. Sababu anaita mafundi na wale vijana wa mtaa mtaa, akachinja mbuzi, akamwaga damu kwa sababu ya ile nyumba. Eti sasa anafungua ile nyumba ndio wapangaji waja wakaweze kuingia.
Sasa wewe nyumba ilijengwa, wewe hata haukuweko na hukujua kama kuna pesa zilizikwa na hukujua kama kuna damu ilimwagwa, ikafanyiwa madhabahu, ikafanyiwa masadaka. Wewe umekuja na umeseto. Nyumba ni kubwa, nyumba ni ina sitting room kubwa, ina kitchen kubwa, choo ziko sawa. Wewe sasa umetosheka, umekuja na ukakaa kwa hiyo nyumba. Haukumkaribisha Mungu katika hiyo nyumba. Unataka kuniambia kuna amani ambayo itapatikana utakapokwenda kulala? Acha nikusomee Biblia. Nataka tukaweze kusoma neno katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 4 na mstari wa 8. Biblia inasema kwamba kwa amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Kwa maana kwa amani, ni watu wangapi leo wakilala hawapati amani? Wanasumbuka usiku kucha. Sasa huyu ndugu nikamwambia, ile kitu utafanya, nenda ukatolee hicho kitanda na ikiwezekana umtafuta mchungaji, mwambie aje aombee hiyo nyumba yako, na hichi kitanda ulikitoa kwenye ulikitoa, aje akiombee, kwa sababu hivi vitanda ambavyo tunavyovilalia si vitu vya kawaida. Hapa ni mahali pa communication spiritually yetu na Mungu. Na kwa hiyo kama kuna mambo ambayo yalifanyika katika hicho kitanda kenye umeleta kwa nyumba ukakilalia, na kwa hiyo kama kuna mambo yalifanyika, na ndio manake ninakwambia ni very important kuombea hicho kitanda, kwa sababu kitu cha kwanza, mtu wa Mungu, haujui ni nani alikilalia, ndio uje, hata kama ni kupewa umepewa, haujui ni nani alikilalia hicho kitanda, haujui ni madhabahu gani yaliyoinuliwa katika hicho kitanda, haujui ni maagano gani yaliyowekwa katika hiyo kitanda, kwa sababu kitanda, nilikwambiaga wakati ule mwingine, kama kina power ya kuzalisha watoto, basi kiko na power ya kuharibu your destiny. Hicho kitanda usikidharau. Maandiko yanasemaje? Mungu katika kile kitabu cha Ayubu, ya kwamba Mungu anaongea nasi katika vitanda vyetu wakati tumelala. Mungu huwa anakuaga na nafasi nzuri ya kuongea na mwanadamu wakati tuko katika usingizi mzito. Huwezi kuwa na usingizi mzito kama umesimama. Unapatwa na usingizi mzito wakati umelala. Wapi? Kwa kitanda chako. Na kwa hiyo mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba kwa amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Sasa hukumwambia Bwana na hukumuita Mungu katika hiyo nyumba. Mimi nimekuambia nilienda na mtu usiku akatoka, nikamwona kwa ndoto kabisa ametoka ameenda. Alikuwa anafanya nini kwa hiyo nyumba? Alikuwa anangojea nani kwa hiyo nyumba? Ulimwengu wa rohoni. Na kwa hiyo weka mikono yako juu ya hicho kitanda na utangaze uwepo wa Mungu, kiombe. Bwana asifiwe sana. Ukitangaza hili neno la Zaburi 4 na mstari wa 8, kwa amani nitajilaza na kupata usingizi. You declare the word. Kwa sababu haukwenda kulala usumbuke. Hapana, ulienda usingizini kulala ili ukapate usingizi. Ulienda katika kitanda kulala ili ukapate usingizi, na Mungu akanene na maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na ikiwezekana hicho kitanda kipake mafuta. Haleluya. Kama vile tunaona katika hiki kitabu cha Mwanzo, kwa sababu tunaona kwamba Yakobo alivyopaka mafuta mahali pake pa kupumzika. Kama vile Yakobo alivyopapaka mafuta mahali pale alipoona ndoto. Hivyo ndivyo inahitajika hata wewe, ikiwezekana hiyo nyumba uitakase na hiyo kitanda ukitakase kwa jina la Yesu, kipake mafuta. Oh, haleluya! Kwa sababu mafuta yana uwezo wa kuweka wakfu hiyo nyumba na hicho kitanda. Bwana asifiwe sana. Unalitia jina la Yesu na unazungumza kinyume na dhidi ya nguvu zozote mbaya za kiroho au laana zilizowekwa kwenye hicho kitanda kwa jina la Yesu. Unazungumza kinyume dhidi ya kila maagano, dhidi ya kila ushirika ambao ulifanyiwa juu ya hicho kitanda kabla haujakichukua kwenye umekitoa. Wathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mithali 3:24 inasema kwamba ulalapo hutaogopa, naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Unapo enda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, kitanda hiki nimekuwekelea mikono na ninaomba ukanitenganishe, ukatenganishe kitanda hiki, ukatenganishe hii nyumba niliyoingia na madhabahu ama na wale watu walioishi hapa, ama wale watu walioijenga, ama yule mtu aliyelalia kitanda hiki, kwa sababu sijui nani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mahali pa kulala ni mahali pa siri na ni mahali pa mawasiliano yetu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yakobo akalala Betheli, na huko alikutana na Mungu katika ndoto. Mwanzo 28 mstari wa 10 na 12. Aliitakasa mahali pale kwa kusimamisha nguzo na kuipaka mafuta. Ikiwa tunataka kukutana na Mungu katika usingizi wetu, ni lazima tuhakikishe ya kwamba mahali petu pa kulala pametakasika. Sababu tunaangalia tunaona ya kwamba ukisoma Mathayo 13 mstari wa 25, tunaona ya kwamba walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano na akaenda zake. Na hiyo inatuonyesha ya kwamba adui huwa anashambulia wakati haujui. Na kwa hiyo ikiwa kitanda chako hakijakombolewa kutokana na maroho za wale watu, hayo maroho yatakusumbua wakati umeenda kulala, kwa sababu inaweza kuwa ni lango ama ni gate ya hizo maspirit kukusumbua na kukutatiza wakati umelala. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kitakase kitanda chako, ukitakase hicho kitanda, na si kitanda tu. Unaponunua kitu dukani, kiombee, kiombee, kiombee. Nyumba yako kuna watoto, ombea vitu. Usije tu unachukua vitu na kuleta. Usiwe mtu wa kwenda dukani na kununua vitu na kuleta. Kwa nini huwa tunaombea food? Kwa nini huwa ama ni mazoea kuombea chakula? Why do we pray? Kwa nini huwa tunaombea chakula? Ni mazoea? Si mazoea. Tunaombeaga chakula tumshukuru Mungu kwa sababu ya chakula hicho ambacho ametupa. Kwa nini ukienda ukipata kitu, ukipewa hata nguo na mtu, kwa nini humwambii Mungu ni asante? Tunaona ya kwamba handkerchief za Paulo zilikuwa zinaponya wagonjwa. Contact ya spirit, nguo za Paulo zilikuwa zinaponya wagonjwa. Sasa kama nguo inaweza ikaponya mgonjwa, si ujue hata hiyo hiyo nguo inaweza ikakuletea madhara. Kama handkerchief inaweza ikaponya mgonjwa, si ujue mtu akivaa nguo. Nimeona wachungaji anavua koti anarushia watu, unaona watu wameanguka. Ni nini? Ni transaction za spirit, ni the powers the spirit. Kwa hivyo mpendwa, leo nimekuja tu ni kuambia kwamba usipuuzilie mambo mengine. Mambo mengine ni very important katika maisha yetu, na tunapoendelea kuyapuuzilia mambo hayo yatatuletea shida katika maisha yetu ya baadaye, katika maisha yetu ya kiroho. Tutakuja kujipata katika hali tata za maisha, na kumbe hali hizo ni sisi tuliojiletea wenyewe. Bwana asifiwe sana. Ombea nyumba. Ukihama, usiingie hiyo nyumba kama haujaiombea. Usiingie hiyo nyumba kama haujajitakasa. Kabla uingie, kabla ulale, itakase hiyo nyumba. Si wewe ulijenga, na hujui waliojenga walifanya mambo gani. Hujui wenye wameishi kwa hiyo nyumba ndio ukuje wewe uipate. Hujui walikuwa wanafanya tabia gani kwa hiyo nyumba. Kwa nini sasa unataka tu uingie na uendelee kuishi na hujamwambia Mungu achukue ushukani katika hiyo nyumba? Kwa nini utoe kitanda kwenye umekitoa, hata kama ni kipya, ukikileta kwa nyumba kiombee? Kwa nini wewe ulikitengeneza? Si wewe? Hizo mbao hujui zilitoka wapi? Maisha ni spiritual. Usichukulie mambo rahisi. Mtu wa Mungu, usichukulie mambo rahisi. This life is spiritual. Na hakuna kitu, mchungaji wangu huwa ananiambia everything has ears na everything can speak. Hata ni Biblia inasema kwamba usiku huwa unafikirishia mchana habari. Sasa kama usiku unaweza ukaongea, ukaambia mchana yale mambo yalifanyika usiku, ni hicho kitanda kenye hakina masikio ama hakina mdomo wa kusema, kinayo. So usichukulie mambo rahisi. Hapana. Wacha tukue serious na mambo ya kiroho. Wacha tukue serious ikifika ni mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Ni maisha ambayo tumeishi maybe bila kujua, lakini Mungu amepatiana wakati kama huu ili tukajifundishe ya kwamba hufai kutoa kitu kwenye umekitoa na ukileta kwa nyumba yako na usikiombee. Ni makosa, kwa sababu haujui kilitoka wapi, haujui vile ambavyo kilitengenezwa, haujui mikono ya wenye walikitengeneza inakaa namna gani. Bwana asifiwe sana. Ni mara ngapi tumesikia mtu amenunua gari na maybe akaenda nayo ikafanya accident? You never know. Unajua huo tunapeleka vyombo katika nyumba ya Mungu vikaombewe. Kama gari tukinunua tunazipeleka katika madhabahu ya Mungu, tunamwambia mchungaji, nataka ukaiweke wakfu hii gari yangu. Tunaona kama tu ni sarakasi. Si sarakasi. Kuna mambo mengi sana huwa tunajitenganisha nayo, sababu wewe hujatengeneza ile gari na wewe si wa kwanza kuinunua ile gari. Maybe ilikuwa na watu wengine, hata kama ni mpya, lakini hujui misingi ya hiyo gari iko namna gani. Lakini wewe umeinunua, Mungu amekubariki ukanunua gari na ukaona tu ni sawa kuiendesha, hata hukufikiria kwenda kumpelekea mtu wa Mungu akaiombee. Ni makosa, ni makosa. Kwa hivyo huyo brother nilimwambia ikiwezekana tafuta mchungaji aje aombee nyumba yako. Na aliponisikiza akaenda akamtafuta, akaongea na mchungaji wake, akaja akaitakasa ile nyumba na kile kitanda akakitakasa. Baadaye aliniambia kwamba mtoto analala na zile shida ziliondoka. Shida zingine tunajiletea sisi, matatizo mengine tunajiletea sisi. Anaweza kuwa hakujua, lakini wakati mwingi huwa tunapuuza, na katika kupuuza huko tunajipata katika matatizo. Kwa hivyo Bwana akubariki, na mambo ya spiritual usiyachukulie rahisi. No, usiyachukulie rahisi. Mambo ya spiritual usiyachukulie rahisi, hasa ikifika ni kwa kitanda hicho na ikifika ni kwa kuhamia kwa nyumba. Hayo ni mambo mawili ambayo inahitajika Ukaweze kuwa very serious nayo. Hata hiyo gari yenye Mungu amekubariki nao, kama haujafika mahali ukapeleka ikawekwe wakfu mbele za Bwana, please. Unajua kama sisi ambao tumekuja huku Ulaya tunaona kama kila kitu ni sawa. Utanunua tu gari na uanze kuendesha na uone kila kitu kiko sawa. Huhitaji kupelekea mchungaji akaiombee. Uko na pesa ni sawa, pesa uko nazo na ni sawa. Lakini life is spiritual. Bwana wabariki, tukutane wakati huo mwingine, Bwana akinipa nafasi kama hii. Amen.